Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndio maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo katika kutoa huduma kwenye eneo hili la hospitali ya kumbukumbu ya Dr. Hartmann, kubwa zaidi ni ukosefu wa uzio wa hospitali. Linaathiri sana utendaji wetu kazi. Ndugu za wagonjwa wanaingia muda wanaotaka, na tukiwazuia wanatuambia wekeni uzio, fungeni mageti. Lakini pia tukianika nguo wanapita vibaka, zinachukuliwa. Wagonjwa wanatoroka, hasa wale wanaoshindwa kulipa. Akiona deni lake kubwa wanaondoka hata kama ni usiku, lakini wanakuja vichaa, unakuta usipokuwa makini, na wanaingia hata kwa wagonjwa maodini. Watumishi wenyewe hasa zamu za usiku, kutoka eneo moja kwenda jingine, wanakuwa na hofu kwa sababu ya kuna msitu jirani, kuna msitu, kwa hiyo huwezi kujua kuna mnyama gani, labda mbwa vichaa na nini. Basi tuseme maeneo yako wazi, ng'ombe wanafugiwa hapa, mbwa kutoka mapolini wanakuja kuokota chakula cha wagonjwa. Utulivu hatuna, na ndio maana tulikuwa tunaomba kanisa pamoja na wadau wake, wadau wa afya, watusaidie tuweze kupata uzio ili kutengeneza usalama kwa ajili ya wagonjwa na wauguzi na mali za hospitali pia, ikiwa ni pamoja na mali za wauguzi. Wengine wanaibiwa pikipiki zao wakipaki hapo, baiskeli.
Iweke katika hali ya imani, imani ambayo kwa imani waombe msaada wa wazee wa kanisa. Niliona nilipofika hapa padre alikuwa anaungamisha huku, lakini sijui ni wangapi ambao ni wagonjwa wa Katoliki ambao wameungama. Sasa nasema Mtume Yakobo anamwambia kila mgonjwa aombe msaada wa wazee wa kanisa, asaidiwe kwa sala za kanisa na kwa sala hii ya kanisa pamoja na madawa ambayo anapewa na wahudumu katika hospitali zetu. Mungu akipenda anaweza kumrudishia afya. Kuwa walienda akakaa masaa 8 kabla hajahudumiwa, akakaa kitandani siku 3 hajamuona mganga, akakaa sijui nini na nini. Lugha haikuwa nzuri. Mwahudumie kwa wakati, wapewe misaada kadiri ya uwezo wenu na lugha ambayo inaonyesha kuwa mna wahurumia, na hivyo muonyeshe huruma ya Mungu kwa wote, na hiyo huruma ya Mungu ambayo mnaonyesha kwao wenye shida itawarudia ninyi na kuwa ni baraka kwenu. Mungu ni mwema.
Nyakati zote.
Tunajitahidi na tunathubutu kuweza kuboresha huduma za kiafya katika mahospitali yetu, katika vituo vya afya na sehemu nyinginezo. Tutaimprove kwanza kwa kuongeza huduma za kiroho. Tunataka kuomba maparoko na mapadre na wote wahusika kuweza kuongeza huduma za kiroho. Nilikuwa katika hiyo pointi, naomba kumshukuru Baba Paroko wa Kristo Mfalme kwa sababu anafanya kazi kubwa sana katika hii hospitali. Baba, tunakushukuru sana. Tunaomba pia Baba Abate aweze kupata shukrani zetu. Tunatambua mchango wenu mkubwa sana katika hospitali yetu hii. Hicho ndio kinaweza kutofautisha kati ya hospitali ya kanisa na hospitali nyingine, huduma hiyo ya kiroho. Lakini pia kwa waganga na wauguzi na wengineo, pia nimesema tunawashukuru, lakini pia lengo ambalo tumejiwekea ni kuweza kuimprove ile quality. Naomba nyewe wenyewe mjue kwamba popote mlipo mtambue kwamba mna umuhimu sana katika kutoa hii huduma ya kiafya. Lakini mjue kwamba pia tunataka kufanya tuwezavyo ili tuweze kuona kama kweli mliopo mnafanya kazi hapa kweli kama mnastahili. Najua mnastahili, lakini pia kuangalia na kuhakiki haraka iwezekanavyo kama tunaweza kupata hiyo nafasi, ili kusudi huduma ambazo zinatolewa hapa ziwe ni huduma ambazo zinatakiwa kiserikali. Kama mnavyojua, serikali yetu ya sasa inahimiza vitu vya namna hiyo. Hivyo wahudumu wa afya, naombeni muwe tayari, na wale ambao mnaweza mkajiongeza hata katika kielimu.